Aina ya 10 ya mke ndani ya ndoa. Mke mwema, good wife. Ni mke anayejali mahitaji ya familia yake na mumewe. Ni mke mwenye busara na hekima, tena huwajali, huwatunza na kuwaangalia wa nyumbani mwake. Huyu mwanamke hawezi kukubali umsumbue mumewe wala wanaye. Huwajali ndugu na marafiki za mumewe. Hawezi kuchukizwa na taarifa yoyote mbaya kuhusu mumewe mpaka athibitishiwe na mumewe kuwa ni kweli. Yaani mke huyu wa mbea kwake hawana nafasi. Nenda mwambie mumewe anatoka na Maria wa pale stand. Anaweza kujibu mwache faidi, kwani ulitaka uwe wewe? Si kwamba amepotezea. Akifika nyumbani anakaa kimya kutafakari na kuanza utafiti wake taratibu. Huyu mke ni msaada mkubwa kwa mumewe. Hata mume asipokuwepo anao uwezo wa kuendesha shughuli za nyumbani. Huyu mwanamke anachokijali ni heshima yake ya kuwa na mumewe. Hana habari za ishu za kutunzwa na mumewe, kukaa tu asubiri pesa ya mumewe. Huyu mwanamke ni mke kimwili, ila kiakili ni mwanaume ndani ya mwanamke. Ana matumizi mabovu ya pesa zake. Hapendi sana anasa kwenye pesa yake. Mambo ya sijui outing, makeup, sehemu za starehe na mavazi ya gharama. Yaani huyu kuhusu pesa yake kutumika vibaya hahitaji kusimamiwa kabisa. Anajisimamia mwenyewe. Hutoa malezi ya kiroho kwa familia yake. Asubuhi siku ya ibada hawezi kuacha mtu ndani. Wote chapchap njiani kwenda ibadani. Hufika eneo la ibada na familia yake yote. Hufunga na kuomba kwa ajili ya mumewe na watoto pia. Watoto wakikosea huwachapa na kuomba pamoja nao. Mwanamke huyu ni mkarimu wala sio mchoyo. Huwa hana kinyongo na ndugu kuja kuishi kwake kwa muda fulani. Hutoa msaada kwa moyo wa dhati kwa majirani zake ila kwa kiasi. Ni mcha Mungu katika roho na kweli. Hufumbua kinywa chake kwa upole na ukarimu, na maneno yanayotoka kinywani mwake ni ya hekima na busara. Hauwezi kumkuta akifoka kizembe tu. Akikosewa huumia sana. Hauwezi kupayuka, bali atakaa chini na aliyemkwaza. Watoto wa mke huyu hudhani kuwa baba na mama hawagombani maisha yao yote. Kumbe mwanamke ana kinywa cha hekima. Hata awe na hasira vipi, atasubiri wakiwa peke yao chumbani, ndipo wataongea na kuyamaliza. Wakiwa mbele ya watoto ni kucheka na kufurahia uwepo wao. Ni mwanamke adimu sana kupatikana, na anapopatikana mara nyingi huwa daraja kwa wadogo zake au wanawake au kwenye ukoo wake wote kuolewa kwa urahisi, wanaume wakidhani ukoo huo wote ndivyo ulivyo. Kumbe fisimaji na vidudu mtu wamo pia. Mara nyingi wanawake wema kama hawa huangukia kwenye ndoa na wanaume wasiojali, wasioheshimu wala kupenda kwa dhati. Mwisho mwanamke huyu hubadilika ili aendane na mazingira ya mumewe. Na hapo ndipo husalia kwamba wanawake wema kizazi hiki hawapo. Wapo na huonekana mwanzoni kabisa mwa ndoa, ila hubadilika kulingana na mahitaji ya mume. Jambo la pekee kwa mke huyu, haendeshwi na starehe za simu. Muda wa kupika, kufua au muda ambao mumewe yupo nyumbani hashiki simu, labda apigiwe na mtu. Kama umeshawahi kuunguza mboga au chakula kwa sababu ya Facebook au WhatsApp, jua umeshaharibu CV ya aina hii ya mke. Huyu mke haijalishi umemkwaza au la, anachojua tendo la ndoa ni haki ya mumewe. Hawezi kumnyima kwa sababu amekwazika. Ili mradi ni mumewe, basi ataitoa yote mpaka firigisi na maini, kidali mpaka uterus na fallopian tube. Mume wa mke huyu anatakiwa kuwa mpole, ajue anaishi na mtu mzima mwenzake, ajali hisia zake na kumpa haki zake. Mke huyu hutamani kusikia mumewe akijivunia kuwa naye. Hivyo mume si mbaya hata mara moja moja. Ukiwa na marafiki zako, mtaje mkeo naye akiwepo, mpe heko zako. Malipo ya furaha yake utayakuta ndani ya nyumba. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa aina 10 za wanawake. Vipi, mpaka hapo umo au kuna aina yako ya nyuma? Au umehisi wewe sio mwanamke? Next kutakuwa na tabaka za mahusiano na sifa zake, labda huko utajiona. Ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo mbalimbali kuhusu mahusiano, subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Karibu sana, kila la heri.